Asubuhi mkuu wa mkoa tusubiri kwenye ofisi yake, tupite pale tumsalimie. Tumsalimie tu Mr. Chacha Maginga, kwa sababu Chacha kakimbia uwanjani. Alafu nilikuwa sijui wenyewe wanakwambia ya nyuki wadogo nyuki wakubwa.
Ah? Hiyo asali hiyo.
Yaani ukilamba wewe wanakuuliza hii kama ya nyuki wadogo hii, huko kazi wanayo.
Nyuki wanatengeneza maji
Kwa hiyo hilo ulolamba leo hii ni ya kubwa wadogo.
Ya nyuki wadogo ile mimi nimelamba ya nyuki wadogo. Yaani wale nyuki wadogo, watu wanaojua nyuki wadogo ukilamba.
na masiga yake.
Bwana, mimi leo sijui nisemeje, lakini nina furaha sana.
Nimeona mkuu wa mkoa juu pale na Ali Kamwe.
Bwana mkuu wa mkoa, mimi nitapeleka ombi kwa wanayanga wenzangu ambao tunaondoka Dar es Salaam.
Wakisalimiana.
Asubuhi mkuu wa mkoa tusubiri kwenye ofisi yake, tupite pale tumsalimie. Tumsalimie tu Mr. Chacha Maginga, kwa sababu Chacha kakimbia uwanjani. Goli la kwanza mimi nageuza shingo, Chacha hayupo. Nikaanza kufikiria huyu Chacha ni Chacha Malwa au Chacha Maginga?
Anasema alipata majukumu mengine.
Kila nikisaka simuoni, nikasema labda atarudi second half. Second half chuma pili naingia simuoni. Chuma tatu naingia simuoni. Nikaona hii leo kamkumbe kamkumbe.
Pengine mkuu wa mkoa alipata tu dharura ya kimajukumu.
Ah, dharura gani? Sasa mimi namshauri ile milioni 60, ile milioni 60. Hapa Tabora bado kunahitajika sana barabara. Awekeze ile hela pale kwenye barabara. Ikimshinda kabisa, basi ile milioni 60 akatengeneza hata stendi ya mabasi. Maana ile stendi iko hoi. Yaani iko hoi taabani. Mimi nakwambia tunazunguka kwenye mikoa mingi sana, stendi
Uhakika, uhakika.
Mmeona.
Akarabati uwanja,
zimetengenezwa nyingi kali.
Godi.
Au hata uwanja au kuna mitaro huko haifai. Hii mitaro ya uwanjani, basi mkuu wa mkoa jitahidi basi hata kidogo.
vyoo vichache, vyoo vichache.
Mazingira ya uwanja milioni 60, sio unataka kuwaonga watu wa kufurahisha nafsi. Umekimbia leo.
Sawa, Godi, ukitazama mechi nyingine ambayo mna kisasi nayo ni mechi ya Azam FC. Mkimalizana na Coast mnakwenda kukutana na Azam. Pengine kilichowakuta Tabora kitawakuta na Azam mkiwa wako nyumbani kwao.
Tulia, usiwe na haraka. Dozi inaenda kwa mmoja baada ya mwingine. Dozi imeanza kwa huyu. Saizi atakayefuatia ni Coast. Azam asiwe na haraka. Sindano zinamuhusu huyo, kwa sababu hayuko kwenye ubingwa, hayupo kwenye kushuka daraja, huyo ni goigoi. Yaani wewe muache achague yeye, yani tunaenda kulala naye wapi kama taifa au tunalala naye Chamazi? Achague mapema.
Mechi Chamazi.
Anaweza akabadilisha, wewe unamjua yule kamkumbe kamkumbe. Anaweza akakwambia Chamazi kesho akalibadilisha pila likaenda Benjamin Mkapa.
Lakini kwa ratiba ilivyo mnakwenda kucheza kwenye ule uwanja ambao mlisema kwamba Dube ikaribia na goli taa zinazimwa.
Kwanza Coast, kwanza Coast. Dube si unamuona saizi ana goli ngapi? Ni goli kibao tu imejitosheleza.
Nimemuona.
Huyu ndio MVP. Tunaenda pale Dube akiwa anaonekana kabisa ana dalili za kumaliza kuwa MVP msimu huu. La kwanza Coastal Union. Kama mjui na hapa sasa hivi wana Coast, wana kimanumanu.
Wape.
Yaani tukiiona Coast tunasikia watu wa Tanga,
Wana mangu.
Wagosi wale bwana.
tunakuwa kama tumemsikia rais wa mpira, tunakuwa kama tumemsikia, tunakuwa kama tunamsikia rais mwenyekiti wa bodi ya ligi.
Wale Skaria.
Sema baba, sema baba.
Yaani tukisikia mambo ya Tanga tunahisi kama hawa ndo wale wale.
Steven.
Yaani kama tunaona bana Coast, kaeni mjue kama mkujiandaa kwa ajili ya kucheza na Yanga Afrika, si wenzenu tunajua Coast wanatoka Tanga, mwenyekiti wa bodi anatoka Tanga, rais wa
Sema baba, sema baba. Ndio. Waambie, wapashe. Ehe. Ehe.
Steven Mguto.
TFF anatoka Tanga,
Naam.
Wallace Karia.
kazi wanayo.
Salamu basi kwa Zaka za kazi.
Ya baba baba.
Zaka ndugu yangu, anda
Anapambana Ken Gold huko.
inalila kwanza toboi. Anajua Azamu ana mechi zao. Azamu ujue ni timu fulani vya kukamia Yanga tu kwenye ligi. Hawana tena mechi nyingine. Yaani mechi ya Azam wao ni dhidi ya Yanga tu, shughuli imeisha. Hasa Yanga huku kuna nyakati za kukutana naye ambazo labda kidogo unaweza kuondoka vizuri. Nyakati ambazo Yanga anataka ubingwa. Saizi hakuna mechi yote ya Yanga mbele itakayotoa saa, hakuna hata moja. Yaani si atakayejipendekeza anakula goli na masimango.
Sawa sawa.
Yaani tunakufunga na tunakusema.
Mwanao mechi imeanza.
Nani?
Mwanao.
Wakolo wa usiku uko Warabuni?
Si anacheza na Al Masry.
Warabuni.
Dakika ya kwanza.
Jamani wananchi.
Na Kamara kasimama golini pale.
Wananchi. Tumefurahi mchana, tutafurahi usiku.
Usiku.
Wananchi, tumefurahi mchana, tutafurahi usiku.
Tutafurahi na usiku.
Tafsiri yake nini hii Godi?
Tena usiku mkubwa, usiku wa manane.
Kwamba mtani wako anapigika?
Akiachwa amna amna thalatha. Yaani amna amna thalatha.
Lakini golini kwa Kamara unajua.
Narudia tena amna amna thalatha. Yule Mwarabu thalatha uijui?
Talata ndo nini hiyo? Ndo nini? Fafanua hiyo talata.
Wahida Shanina thalatha.
Yaani hizi wanalala nazo.
Ndio. Tatu. Kwa hiyo
Si nipo hapa asubuhi wakati tunaanza safari tutaanza na wao.
mnaanza na wao, mnaamka na wao.
Yaani wakati huu tunaenda kusherekea tukiwa tunawatizama mai wetu. Huku tunamwambia mai, ukiwekwa ukimaliza njoo tukupokee. Sisi ndio tutakaowasubiria airport, sio mashabiki wao. Airport tutaenda sisi kuwasubiria makolo.
Shukrani Godi.